Naam, asante sana na kujia moja kwa moja kutoka eneo la Joska katika eneo bunge la Mavoko ambapo tunataka kupata hisia za wananchi kuhusu wanafikiria yapi baada ya Rigathi Gachagua kubanduliwa na sasa Kindiki kupeanwa kuwa ataongoza kama naibu wa rais. Wacha tusikie maoni. Anza na jina na utuelezee maoni yako, naangalia kama.
Kwa majina ni Sylvester Akunda, mimi ni mkaazi wa Joska. Kwa maoni yangu, if I can say in a small bit, everything that is happening today is as a result of a recipe mastermind in the kitchen, a political kitchen of the State House. Everything is being rushed, and we are just seeing what has been anticipated, that when Deputy Rigathi Gachagua is impeached, we saw some faces revolving around, and we have confirmed that Kindiki has been proposed. So it is as per the mastermind of the kitchen, of the political kitchen of the State House. So we don't feel like any Kenyan is represented, because it's the political front that is just revolving itself. And so we feel betrayed as a citizen of Kenya. I feel betrayed, and I see that the political angle is just rewarding themselves.
Anza na majina na utupee maoni yako.
Kwa majina naitwa Christine, mkaaji wa Joska. Langu ni kumpongeza Kithure Kindiki kwa kuteuliwa kuwa naibu wa rais. Kiti bado imebaki kwa mlima na tunashukuru kwa hayo. Asante.
Asante sana. Kwa majina naitwa Helen Kazwa Joska. What I'd like to say, I think that the last time the government promised, like when they have a president, the deputy would be a lady. So we're wondering what has happened this time. I think they should have proposed a lady to have a gender balance up there. Thank you.
Majina na uanze na maoni.
Kwa majina ni James Mutua. Kwa maoni yangu naona president hapo hajatufanyia vizuri juu alikuwa ametupromise hata waitesa president wake, but what we have seen is not good. So kama ameamua ni Kindiki, all the best, hatuna la kusema. Thank you.
Samuel Musyoka, maoni yangu pia ni imekimbizwa sana bado kuwa kutambua naibu mwingine wa nini tena, na kwa hivyo tulikuwa tunafikiria kwamba itachukua muda ndiposa naibu wa rais mwingine aweze kuteuliwa. Kwa hivyo ni kitu ambayo imekimbizwa sana, imeenda kwa muda wa mbio sana. Kwa hivyo tulikuwa tunatarajia bado ichukue muda kwanza tuweze kuteuliwa naibu wa rais mwingine mpya. Shukran.
Naam, hao ni maoni tofauti kutoka kwa wananchi katika eneo la Joska ambao wanaona ni kama hii exercise imekimbizwa sana na wangepewa muda ndio Wakenya wawajibike na wapeane maoni yao. Kutoka eneo la Joska katika eneo la Mavoko, kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Naam, shukran sana Enoch Mwiswi. Na bado mtazamaji, itakuwa tunakwenda kwa wanahabari tofauti tofauti, lakini kabla tuende sehemu nyingine, takuwa tuza kuangalia tu baadhi, kuna baadhi.